Oh yeah man, it's a Friday night live baby and we live Joe. Kama unasikiza kupitia East Africa Radio kutoka kodi zako, shout out to you kwa sababu weekend tunaianzishia hapa afu michongo mingine inafuata sehemu nyingine pia, ndivyo eh? Yeah, I hope you good. Sasa basi we got Foby in the house. No man, bwana mkubwa. Nini ya kaka?
Eh?
Kuna hashtag nyingine unakuwa post bebes. Alafu unaweka pepo ya kaka.
Pepo. Pepo ya bwana mkubwa.
Pepo ya bwana mkubwa.
Yo.
Unazungumziaje video ya Beka Flavour? Umetazama sasa hivi hapa kwenye Friday Night Live, ilikuwa ni exclusive.
Video kali.
Oh yeah.
Yeah, unajua
Aina ya muziki pia ambao umekuja nao Beka Flavour 2020.
nimependa kabadilika kidogo.
Okay.
Tofauti na zile ambazo kuna wakati alikuwa anafanya. Humu kapita sana melody, katumia zaidi.
Kapiga masauti.
Kwa hiyo ni ngoma kali sana. Mimi nimeipenda sana.
Sawa sana.
Yeah.
16 comment zako ni zipi mwanangu kwenye hili goma?
Bwana, mimi sinaga komenti mbaya kwa Bwana Beka. Ni mtu ambaye namfuatilia kuanzia mziki wake kipindi cha nyuma, kuanzia wako kundi. Hajawahi kukosea kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo comment yangu mimi kwamba kaua bonge moja la chupa kwanza, afu bonge moja la wimbo. Yeah.
That's true, that's true. 16 comment zake kupitia single mpya ya Beka Flavour is in the house. Beka, hebu weka clear hapa, kuko na tetesi kwamba wewe na mkeo hamko sawa.
Yeah.
Yaani hizo ni story ambazo sisi tunazo na tumebidi tukuulize hapa uweke sawa ya mambo kwamba ni kweli mambo si sawa. Kwanza vipi washikaji siku hizi hawa slide?
Washikaji?
Wako na slide sana DM. Kwa nalalamika kipindi fulani Beka kwamba afu watu ni watu maarufu tu nawajua.
Mimi sikuwahi kuona yani DM ya mke wangu aliyekuwa mke wangu ni yeye mwenyewe alikuwa ananionyesha.
Okay, kwamba Foby kaja.
Yani kuna fulani hapa hivi na hivi, na sio mimi nilikuwa napita kukagua. Sio mimi. Kwa hiyo mwenyewe kwa jinsi gani alikuwa ameshiba na imani na mimi, hivyo vitu kama hivyo, kitu kizuri ambacho mimi nilikuwa napenda, ni mkweli.
Alikuwa ameshiba. Beka. Uko unatoa nini wewe mzee wangu?
Kwa hiyo hamna, ni vitu tu vinatokea, lakini kwa sasa hatupo sawa, tumekorofishana kidogo, tumetengana, kila mmoja anaishi kwake.
Okay.
Sasa hizi mawasiliano yetu ni kwa sababu ya mtoto tu. Tuko na mtoto, kwa hiyo lazima tuendelee kuwasiliana.
Okay.
Kwa hiyo lakini sipo naye karibu hata mwezi na nusu. Wajanja wamegutukia juzi tu, lakini karibu mwezi na nusu naenda miezi miwili.
Tatizo ni nini? Watu wanasema kwamba issue ilikuwa ni wewe hujatulia, wengine wanasema kwamba Beka sasa hivi bana amekuwa na mambo mengi, si mara mchele umefanyaje na kitu kama hicho.
Hata
Tatizo ni nini Beka?
watu wakishaanza kuvaa suti lazima watulie mzee. Yaani mimi sina mawenge. Yaani mimi ni mtu mmoja smart. Wanajua mimi sijatulia. Yaani mtu anayesema mimi sijatulia sijui ana vigezo gani, lakini mimi kwa mimi mwenyewe najiona nimetulia. Kwa hiyo
Ukweli uko wapi? Wewe ndo tatizo au mkeo ndo tatizo?
hakuna mwenye tatizo. Tumeamua. Unajua kuna time inafika inabidi muamue kila mmoja afanye maisha yake.
Sema kaka watamtafuta yule pia.
Yaani si ndio maana tumeweka ruksa, yani tumeacha ruksa kila mmoja mwenye wadhifa wake, mwenye uwezo wake anaruhusiwa tu kumtafuta na kuendeleza mbanga zingine.
No, hatari sana.
Mimi tena niko side nyingine kabisa.
Da, bana 2020 imekuwa mbaya sana bwana. 2020 bana mbaya sana. Tumekuwa tunaachwa sana. Tunapigwa sana chini. Yaani hii inaweza ikachukua mpaka mwezi hata wa 6 au wa 7. Kwa hiyo wenye ndoa zenu jamani, inabidi mjiangalie sana. Umeona eh? Yaani huu mwaka bwana huu da. Basi tutafika sijui. Lakini fresh tu. Foby, umekuwa unafanya show nyingi sana kimya kimya mzee wangu, afu kumekuwa kuna utaratibu wa wasanii wengi wa Bongo Flava kutoposti show zao ambazo wamezifanya.
Yo.
Hii inatokana na nini?
Inategemea na sehemu ambapo unaenda kufanya show. Kwa sababu wa Bongo mashabiki kuna kitu tumewazoesha wenyewe, tunaita brand.
Okay.
Tumewazoesha hivyo wa Bongo kwa wakiona umeenda kufanya show hata kama umejaza lakini kuna ua wa nyasi watu watakutukana tu. Kwa hiyo kuna sehemu chimbo unaenda unapiga hela unarudi. Haina haja ya kuposti.
Kuna mashabiki ambao mmewazoesha hivyo kama ulivyosema, lakini kuna baadhi ya watu ambao wana michele yao, wanataka kukuendorse Foby, wanataka kufuatilia vile ambavyo unafanya. Sasa hivi biashara inakuwa inafanyika on ground sana. Kwa hiyo wanataka waangalie Foby akikusanya kijiji, anakusanya kijiji cha aina gani. Hiyo ni pia inaweza kuwa inaathiri labda michongo kutoka sawa.
Kwa mtu yeyote ambaye anataka kumsaidia mtu, anamsikiliza, anasikiliza ngoma zake, anasikiliza nini, kwa sababu kwenye mpango wa show yoyote ile ni mipango. Ufanyaji vizuri wa show yoyote ile ni mipango. Yaani hata kama leo kuna msanii anaachia ngoma leo hii, akikamatika na meneja mzuri anayejua kuandaa show, watamuongelea na ataenda kupiga show, atajaza kabisa.
Safi sana. Kwa mazoea ambayo mmewazoesha mashabiki wenu sasa, unadhani ni mazoea poa hayo au ni kitu gani ambacho
Sio mazoea poa, sio mazoea poa, kwa sababu inatakiwa tuishi kwenye uhalisia.
Okay.
Kwa sababu unajua Watu wengi sana tunatokea kwenye hali duni. Utajiri, na hata ukipiga kwenye takwimu hata ya kidunia, maskini ni wengi kuliko matajiri.
That's true.
Kwa hiyo wengi sana huwa tuna pretend. Mtu unatokea chochi, lakini sio rahisi kujitambulisha kuwa wewe unatokea chochi, au ukifanya vitu vya kichochi, yani vijijini kabisa huko, ndani ndani huko, kama nakotokea mimi huko.
Chochi ndo wapi? Ah, okay. Ndani ndani huko. Tuanze kwenye hashtag. Hashtag ambayo kwa unaitumia, ulikuwa unashtua watu sana.
Yeah.
Kwa nini umeamua kutumia zile hashtag mbili? Pepo ya bwana mkubwa, afu bwana mkubwa
Bwana Mkubwa ndio jina la wimbo wenyewe.
la wimbo, ndio?
Yeah.
Pepo ya bwana mkubwa
Pepo kwamba yule bwana mkubwa bila kile kitu hawezi ishi.
hawezi ishi. Sasa
So ndo pepo ya bwana mkubwa ile. Kwa ndo wale madada ndo pepo ya bwana mkubwa.
kwa wale ambao mnauliza maswali kwenye IG ya mshikaji, lakini pia jibu mtakuwa tayari mmeshalipata kwa sababu hiyo single ameshaiachia na tayari iko on YouTube, ndivyo ilivyo eh? Yes.
Yes.